Kalia Paisio, naitwa Mheshimiwa Kiborek, mjumbe ya kule Mogotio, Baringo, na tumefika hapa ili tusaidiane na rais kwa mambo ya amani. Serenyawau.
Mheshimiwa Rais, majina yangu ni Mheshimiwa Sam Lokales kutoka Tiaty. Mimi ni jirani kutoka hapa Tirioko, Mheshimiwa Rais. Na sisi watu wa Tirioko na watu wa Cheptulel na watu wa Marakwet ndio tuliathirika sana kwa mambo ya insecurity katika valley hii. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikisimama hapa ninatoa testimony kwamba watu wa Tirioko na watu wa Marakwet wameishi kwa amani. Watu wa Kolowa, market ya Kolowa, Mheshimiwa Rais, tukizungumza saizi kuna watu zaidi ya 10,000 wanahudhuria hiyo market. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama watu wa Kolowa kwamba utujengee market kubwa pale Kolowa ambayo itakuwa historia ya amani kati ya Pokot na Marakwet ambayo tulipigana kwa muda mrefu. Watu wetu waliuana bure, wakasema sisi ni ndume, mimi ni mwanamume, lakini Murkomen kumbe ndio ndume zaidi ya sisi. Akamaliza undume wetu. Sasa sisi tunafuata yeye nyuma. Mheshimiwa Rais, hatuna neno ya kusema. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Kamket atasema kwa niaba ya Tiaty, lakini kwa hiyo ya amani nimesema asante Mheshimiwa Rais.
Watu ya Kerio Valley, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Makilap, mbunge ya Baringo North. Nataka nisalamie nyinyi watu ya Sigor ya huyu rafiki yangu Lochangapong, sabai kwa watu ya Elgeyo Marakwet, Omune Laptani, watu wetu wote ya sehemu hii. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile amani tumepata katika eneo hii ya Kerio Valley. Hii ndio mapenzi ya Mungu. Wakati tulikutana hapa tukasema we need to disarm the mind and disarm the soul. Mtu atoe roho chafu abaki na akili safi na roho safi, kwa sababu Biblia inasema wenye roho safi watapata nafasi ya kwenda mbinguni. Mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Rais leo kutoa testimony of revolution from the past of banditry to now recovery and development of this Kerio Valley. Mheshimiwa Rais, hao wachungaji ni fire. Tumefanya kazi na hawa, walitengeneza maneno yote. Na Mheshimiwa Rais, you have gone to history vile ulisema kwa campaign ya kwamba wewe ndio utakuwa rais ya kumaliza maneno ya ujangili na banditry kwa Kerio Valley hii. Ukweli au ni uongo? Si watu wakisema rais ni mwongo na hii maneno tunatembea saa hii na mkono hata Makilap, si ni ukweli? Is the president truthful? Yeah. Na kwa sababu ya hayo, Mheshimiwa Rais, wakati ulituma John the Baptist, huyu Murkomen, John the Baptist ni huyu Murkomen. Wakati John the Baptist tulikutana hapa, mimi nikamwambia hii kiti ni mambo ni mawili, hii kiti itakusamisha au itakupeleka mbele. I want to report to you, Your Excellency, that John the Baptist ameweza kazi na sasa na anaenda mbele, aendi nyuma. Kwa hayo mengi, nataka niseme ya kwamba huko Baringo North tumefungua mashule yote na watu wamepeana bunduki zote. Sasa nyinyi wote, kama kuna mtu bado yuko na bunduki, tafadhali toa ile mbaya na toa ile mzuri, watu wote wapate amani katika sehemu hii ya Kerio Valley. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ya mwisho, Your Excellency, the last that I will say. Sasa tumemaliza maneno ya banditry. There is a second phase of banditry ya mihadarati, dawa ya kulevya na pombe mbaya. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono na John the Baptist, tufanye kila juhudi watoto ya Kerio Valley na watoto ya Kenya wapone kwa sababu ya dawa ya kulevya na mihadarati. Your Excellency, we shall support your cause both in Parliament and outside Parliament to ensure that there is success in Kenya. Thank you so much and God bless you.
Watu ya Sigor, Supai. Bwana asifiwe. Asante sana Your Excellency. Mimi pia nataka kuunga wenzangu kwa kukushukuru kwa kazi mzuri ambayo unatufanyia. Mimi ni Women Rep Baringo County na niko na ushuhuda ya kutosha. Kule kwetu tulikuwa na shida ya usalama, lakini leo wamama wamerudi nyumbani, wanapikia watoto yao vizuri, wanakamua ng'ombe, wanaenda mtoni na wanarudi salama. Your Excellency, there is no winner in war. Hakuna mtu ambaye ni mpingwa kwa shida ya vita. Ukiangalia sana, wale wamekuwa na shida ya changamoto zaidi ni wamama na watoto. Tumepata wajane wengi sana kwa sababu ya hii vita yetu kidogo kidogo ya jamii. Na leo tunasema ni shukurani kwa Mungu na kwa serikali yako kutushikanisha tukiangalia mbele. Na naomba sana kupitia hiyo ministry ya gender, wamama ambao wote walipoteza wazee, wale wajane na watoto ambao ni yatima waweze kupewa nafasi, waweze kupata shule, na wamama wapewe wazingatiwe tofauti. Ya mwisho, Your Excellency, kule Baringo, eneo la Harabal, Mukutani area, tukiongea saa hii kila mtu ako kwake, lakini kwake hawajapata nafasi kwa sababu ya nyumba na wanarudi polepole. Na leo tumepata shida, Your Excellency, ile shule wananchi wenyewe walijenga inaitwa Loromoru Primary School. Wale wavamizi wakaingia pale wakajiita KFS, wakaita hiyo eneo, watu wakijaribu kurudi ati ni forest. Your Excellency, hakuna forest Mukutani. Hiyo ni eneo ya wananchi ambao waliishi tangu zamani. Amani imerudi, tunaomba kesho shule ikifunguliwa watoto warudishwe shule, na hii serikali imefanya iwezekane. Asante sana Your Excellency, tutafanya kazi zaidi. Maneno ya mihadarati kwa mfano, wakati tulikuwa tunaandika watoto wetu wafanye kwa hii maneno ya KDF, walitoa watoto wengi kwa sababu ya shida ya bangi. Unatoka hapa Sigor, wewe kama kijana unatolewa kwa sababu ya nafasi ya kidogo umepata kwa sababu ya bangi. Your Excellency, we will support you to the last man. We want the society to be clean and disciplined. Thank you, Your Excellency. Na asante sana watu ya.
Saranyoman. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.